Mimi sikuachilii.
Bro, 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 please, please. Ona, bro.
Nakwambia nitakuua wewe.
Ona, ona, ona.
Sina nakwambia wachana mimi.
Sawa, ni hivyo, mwache tu, mwache.
Eh? Bro, saa hii.
Sikiliza, acha kunifanyia hivyo.
Sasa unataka uone hawa watu wakiona hizi mambo tunafanya hapa.
Acha kunifanyia. Hapana. Hapana, acha kunifanyia hivyo.
Tuende kwa nyumba tukamalizane.
Hapana, acha kunifanyia hivyo.
Unajua mimi nishamalizana na wewe tafadhali.
Nisikilize. Hapana, hakuna cha kumalizana na mimi. Nisikilize, nakuomba nisikilize.
Si nimekupea kijana wewe kama ni wewe unataka.
Nisikilize. Hapana, simtaki, simtaki, nisikilize. Usikilize, ni juu maybe anakuogopa juu unakuwaga mhash.
Nakuuliza ni tabia gani unafunza mtoto wangu?
Unajua anajua unakuwa mhash pia.
Yaani wewe unaniharibia mtoto.
Sita kwa lakini hapana, nipe simu.
Kaa pamoja tukiwa wawili, cause kuwapea mkiwa wawili I find it weird. Please boss, please, usimuumize. Please. Okay, usimuumize.
Sasa utaniambia nisimuumize na unasikia sasa?
Si wewe umeniambia nikusamee. Si umeniambia nikusamee.
Unasikia kitu ya kwanza unaniambia niachane na yeye.
Eh.
Ni wewe unasoma?
Si wewe ndo umeniambia nikusamee.
Nimekwambia yeye anichitingi, si ndio?
Eh.
Ndio huyo sasa ananicheat.
Nipe simu.
Ikuwe ni yangu ama yeye, sisi wote tuna read DNA moja, so hata boss, tafadhali usimpige, please, usimpige. Si umeniambia nikusomee?
Hebu nikuulize.
Lakini si unipe, nipe simu yangu tuende.
Ngoja. Hebu nikuulize. Wewe unasikia vile mtoto wangu anakuambia wewe toka uende nyumbani.
So niende wapi? Wachana na mimi.
Mzee, mzee, mzee.
Toka uende nyumbani.
Wachana na mimi.
Mzee, tafadhali.
Wewe na wewe
Sasa ni
nimekwambia wewe ndio unaharibu.
yes. Hii ndio news niko nayo.
Si nimeniambia ni kile saa hapa.
Huyu ndiye tumengojea 2 hours. Eh?
Nakuuliza, hebu nikuulize, si umeniambia ni Grace yako hapa?
Ndio huyu mama.
Nishafika. Ulikuwa unafikiria sitakuja, sitajua mahali uko. Nikupigia ya nini na uchukuangi? Una expect aje uchukue simu yangu na uchukuangi?
Huwezi andika hata message.
Ukiwa na huyo malaya, utachukua simu yangu aje?
Hiyo mambo tungeongea kwa nyumba, nyumbani huko, ungeniita ushago huko tuongee.
Eh? Eh?
Sasa kukuja na Nairobi hapa.
Saa hii title zote umepeana. Eh? Haukuniambia kuna matitle. Saa hii najua kivyangu ati kuna matitle na ni hizi ng'ombe zenye unakujaga nyumbani unachukua.
Hizi story
Eh? Mimi jasho yangu ndio unakuja unaletea mwanamke hapa.
zote ameongea hapa. Fuatilia mali yangu.
Mali gani hii unafuatilia na mwanamke?
Nini haiko na
Mbona hukuniita tufuatilie na wewe na mimi ndio mwanamke wako? Kwa hivyo hii kazi yote ulikuwa unanifanyisha nyumbani, unanipapasa macho nirudi ushago. Eh? Nikaende nikazeeke huko unasema ati uko na mrembo hapa kuniliko.
sio hivyo.
Ukiniangalia hivi mimi sio mrembo. Siwezi tamanika na mwingine.
Sio hivyo, sio.
Hello, my world people, my True K family. Thank you for tuning in once again. All this is always your number one. I've never said that, but if you take it as your number one, take it. If you take it as your last channel, you take it because wewe ndo unajua, sisi tunawaletea tu kile ambacho tunapatana nacho kwa barabara na pia kutokana na streets. I'm still here with our beautiful mom. What's your name again, by the way? Did I ask your name the other time? Nilikuuliza jina yako kweli? Oh, unaitwa nani?
Unajua, naitwa Susan.
Unaitwa?
Susan.
Susan, eh?
Yeah.
Okay. A beautiful name, eh? You're so beautiful, let me tell you something.
Yeah. Thank you.
Let no anyone akwambie kitu yoyote. You're such a wonderful and beautiful creature from our lovely and beautiful God.
Thank you.
Sawa? And we trust and believe that everything is going to work with time. So, kama vile umesikia mzee akisema kwamba anakuja, ningekuomba ukae hapa kidogo kwa sababu si umesikia akisema anapaka. Ningekuomba tu ukae pale kando kidogo, maana sijamwambia ni wewe.
Na atakaa sana.
Si hapo hapa chini umesikia akisema anapaka.
Unajua huyo anasemanga 2 hours, alafu inakuwa sio 2 hours.
Amesema anapaka.
Chukua handbag yako uende nayo.
Niko sure sababu kaa hapa, lakini hii kiti inasumbuanga, ukiwa careful ukikalia, sawa?
Sawa, asante.
Tafadhali. Huko sio kwako, ni kwa rafiki yangu.
Sawa, asante.
Aha. So my people, and again I appreciate hii mlango inafunguka funguka bure. Singetaka kufunga kwa sababu singetaka akuje aanze kunibishia tena. So my people, tuna lingine la kusema ila kungoja bwana anajiita bwana nani huyu?
Mzee mwenyewe. Ndio huyo amefika. Karibu, karibu mzee.
Nilikuwa nasema nimefika kwa ofisi. Naambia yule mkora amepatikana. Wacha nisikie vile naambia alafu nikupigie saa hii. Niko kwa ofisi saa hii. Sawa sawa. Asante.
Mzee wangu.
Niambie sana sana.
Leo unaweza nisalimia at least.
Naweza kusalimia saa hii hata kazi nasikia umefanya kazi nzuri. Sasa niambia mimi amepatikana.
Ni report tu nimepata na nikaona ni vizuri kwa sababu uliniambia anything nitasikia ni kualert. Sababu ulisema masaa mawili nikasema ni vizuri nikuelezee kidogo nikuguzie ili ujue yale ambayo nakuelezea ndio at least uharakishe kidogo kwa sababu maybe ungekataa kukuja. Yeah, unaendelea aje kwanza?
Mimi niko sawa na mambo yako inaendelea mzuri kuliko nimetoka.
Okay. Kwa sambamba kabisa.
Na kila kitu iko najua iko sawa.
Uko fresh barida eh? Okay. Mimi ningetaka kumkaribisha. Karibu madam. Karibu. Yes. Hii ndio news niko nayo.
Si nimeniambia ni kile saa hapa.
Huyu ndiye tumengojea 2 hours. Eh?
Nakuuliza, hebu nikuulize, Si umeniambia ni Grace yako hapa?
Ndio huyu mama.
Nishafika. Ulikuwa unafikiria sitakuja, sitajua mahali uko. Eh? Ulikuwa unajifanya fanya hapa.
Sasa kazi gani unanifanyisha?
Eh? Ulikuwa unafikiria sitajua hizo siri zako? Eh?
Ngoja, umetoka wapi Nairobi?
Eh? Nimekuja tu mimi mwenyewe.
Mimi nimekuita.
Mbona hiyo maswali yote? Eh? Mbona uko na hiyo maswali yote na yenye umefanya ni gani?
Sasa nikwambia aje?
Eh?
Nilikwambia aje? Na nikwambia hii mpango ni yako na ulikuwa unajua vile unafanya.
Hakuna mahali anaguzana na hii maneno.
Unaniambia aje? Nini?
Eh?
Si nilikuwa hapa kwake.
Mimi nilijijulia mimi mwenyewe. Eh? Eh?
Ulijijulia aje?
Mimi nilichunguza uchunguzi yangu.
Mbona hujanipigia simu mpaka ukuja hapa?
Nikupigia ya nini na uchukuangi? Una expect aje uchukue simu yangu na uchukuangi?
Huwezi andika hata message.
Ukiwa na huyo malaya utachukua simu yangu aje? Nyumbani ulikuja lini?
Mara ama ni bibi ya kijana yako.
Malaya gani hiyo? Eh?
Ndio.
Malaya, wewe ni mwanaume unakaa aje?
Ndio.
Mwanaume unakaa aje? Hebu jione. Eh?
Sasa umekuja kunitukana Nairobi.
Hiyo miaka yako uone aibu?
Nakuuliza umetoka huko kwanza ama umekuja kunitukana Nairobi?
Nimekuja kumjua huyo mama. Nimekuja kumjua.
Hata mimi ni huyu naitisha mwambia kwambie.
Nataka kujua ako wapi.
Ndiye namuitisha muulize. Huyu ndiye anauliza saa hii. Muulize ako wapi?
Unawezaje fanya hivyo ukijua mahali tulitoka?
Huyu ni huyu ndiye anajua mahali hapo.
Eh? Tulitoka wapi? Pale chini. Huwezi saidia hata watoto.
Lakini umesahau mahali
Eh? Ni siku ngapi ulikuja na switi ya huyu mtoto?
nakwambia umesahau mahali tumetoana na wewe. Sasa mimi nimekuja kumteteza hata mbele ya watu. Umekuja kunipigia kelele mbele ya watu, si ndio?
Wewe ndio hujui mahali tulitoka. Wewe ndio hujui mahali tulitoka. Umesahau yote.
Sababu ni nini unakosa kwangu?
Eh? Eh?
Nini unakosa? Nini umekosa?
Kila kitu nimekosa kwako.
Nini?
Hakuna kitu unanisaidia. Hakuna kitu umenisaidia.
Sasa hivyo ndio.
Hiyo maisha yote.
Hivyo sasa ndio sasa hiyo sasa nimekuja nayo.
Eh? Eh? Hakuna kitu umenisaidia. Mimi nikilima unakuja unachukua kila kitu kwangu. Eh? Mimi nafikiria tunajisaidia hapa. Kumbe ni malaya unakuja unanunulia maplot hapa. Eh? Hata adabu hauna. Hebu jiangalie rika yako. Eh? Hapo unafikiriaga mimi siwezi pata mwanaume mwingine? Ni wewe tu.
Si nikwambia? Si nikwambia?
Ni wewe tu.
Wewe si nikwambia?
Eh?
Uliniambia nini ndugu yangu?
Unafikiria siwezi pata?
Nakuuliza si nikwambia? Si nikwambia zile mambo unaanzisha, zile mambo unafanya sasa.
Aje. Hapana.
Ona sasa.
Mimi amenitafuta ndio nilitafuta.
Sasa haya.
Akakuja mpaka kwa ofisi yangu. Mimi ningemkataza.
Okay, umenitia nini saa hii? Saa hii umeniita hapa, umenitia nini?
Yeye ndo amekuita sasa muulize. Yeye ndo amekuita.
Mimi ndio nimeitana.
Ni simu ya nani imeingia kwa simu yako?
Eh?
Yeye ameniambia akikupigia uchukue simu zake na uongee na
Hauchukui?
Sasa unajua mahali nilikuwa na vitu zenye nilikuwa nafanya.
yeye.
Na ningekuita?
Unajua saa ni za kutrack yule mkora. Sasa wewe unasikia niko karibu kushika mkora, unaenda unaniambia usiachane na yeye, kuja. Sasa unaleta sasa kwa vita. Sasa ni vita gani hizi sasa unaleta kwa vita za gani sasa?
Eh?
Mimi
Ningekupigia haungechukua simu yangu.
Yaani wewe unataka aje na maisha yangu? Hebu nielezee unataka aje na maisha yangu?
Na unaionanga hata uiangalii mara mbili.
ni nini ama siongee na wife yako?
Nakuuliza unataka aje na maisha yangu?
Tena tena unaniwekea grudge mimi. Mimi sina shida na wewe. Shida yenye uko nayo ni wewe na hao wakora wenye wewe mwenyewe ndio ulijitafutia.
Eh? Angalia hata mtoto uangalii, ushughulikii mtoto, hata ajui baba yake ni nani. Eh? Hajui, ushughulikii mahitaji ya nyumbani. Eh? Mimi na shida huko nikikuruma huko. Eh? We kazi yako ni kukuja tu kuchukua kenye nimelima.
Kwani mimi ni punda yako?
Sasa huyu amepitia nini?
Eh? Mimi ni punda yako?
Amekuitia nini? Nakuuliza amekuitia nini?
Ndio nikuje nijue hii mambo venye inaendelea.
Unataka haya.
Nijue ukweli. Eh?
Sasa huyo ni kijana.
Saa hii umemaliza kila kitu, hakuna kitu.
Huyo unasema unakuja kujua saa hii ni bibi wa kijana yako, enda utengeneze ndawari tupeleke wako.
Kijana mgani? Kijana mgani? Eh? Baba na mtoto.
Mimi sijui sasa.
Hata hiyo adabu hakuna. Na unaniambia hata una haya ukiniambia hiyo mambo.
Hiyo story sasa mimi sijui. Hiyo story mimi sijui.
Hauna haya ukiniambia hiyo mambo yote.
Hiyo mambo tungeongea kwa nyumba, nyumbani huko, ungeniita ushauri huko tuongee.
Eh? Eh?
Sasa kukuja Nairobi hapa.
Saa hii taito zote umepeana. Eh? Haukuniambia kuna mataito. Saa hii najua kivyangu ati kuna mataito na ni hizi ng'ombe zenye unakujaga nyumbani unachukua.
Hizi
Eh? Mimi jasho yangu ndio unakuja unaletea mwanamke hapa.
story zote ameongea hapa.
Eh?
Ndio umemwambia.
Eh?
Mimi
Kumbe mkakaa na yeye hapa.
Nimejijulia mimi mwenyewe, nimejichunguzia.
Kumbe mkakaa na yeye hapa.
si umuulize mahali.
Eh? Nimejichunguzia mimi mwenyewe.
Ulikuja Nairobi lini? Kwanza ulikuja Nairobi, ulikuja lini?
Eh? Wewe usitake kujua venye nilikuja, usitake kujua.
Na naona kama alikuja akakaa kwako.
Bora nimefika, bora nimefika.
Naona kama ulikuja ukaenda kwake, si ndio?
Mbona unabadilisha maneno? Mbona unabadilisha maneno?
Mbona anakuja kukaa kwangu?
Eh?
Nakaa kwangu kama nani?
Eh?
Sasa hizi stori zote anaongea na stori zote ni wewe tuliongea na wewe, kumeenda aje sasa una?
Hmm? Eh?
Wewe ukiongea ulisahau ulikuwa na kamera ilikuwa inakuona.
Eh? Hmm?
So hapo mahali kuna hiyo kamera hapo ndo alijulia, sio mimi.
Eh? Nilitulia hapo. Eh? Ulikuwa unajianika tu kujianika.
Lakini hapo
Unafikiria sionangi hiyo nini? Eh?
kuna kitu nilikuwa nafuatilia, kitu important sana, kitu yenye wewe hata wewe mwenyewe hauwezi jua.
Eh? Hmm? Hmm. Hmm. Sema tusikie.
Nakwambia nafuatilia mali yangu.
Mali gani unafuatilia na mwanamke?
Nini haiko na
Mbona hukuniita tufuatilie na wewe na mimi ndio mwanamke wako? Kwa hivyo hii kazi yote ulikuwa unanifanyisha nyumbani, unanipapasa macho nirudi ushago. Eh? Nikaende nikazeeke huko, unasema ati uko na mrembo hapa kuniliko.
sio hivyo,
Ukiniangalia hivi mimi sio mrembo. Siwezi tamanika na mwingine. Eh?
sio haikuwa hivyo.
Siwezi tamanika na mwingine. Eh? Ujue unazeeka.
Hivyo unaichukulia sio hivyo hivyo.
Eh? Sio venye ulikuwa kijana, sasa umezeeka.
Nakwambia hivyo unaichukulia sio venye iko.
Eh? Na utii umri wako.
Hapana.
Utii umri wako. Hata mwenye umechukua ni mtoto kama mtoto wangu.
Hivyo unasema nasikia na najua, nakubali, lakini huyu kuna kitu anataka na maisha yangu.
Eh? Hmm? Hakuna. Hakuna.
Nakwambia kuna kitu anataka na maisha yangu.
Hakuna. Huyu ni kama kijana wangu. Kwa hivyo hakuna kitu inaendelea hapa.
Umemwandika hatua akaye akinichunguza.
Mimi hakuna mtu nimealika. Ni Mungu tu ametoa mambo yake tu hivi. Eh? Juu hakuna kenye unafichanga kenye hakiwezi tokelezea, kitatokelezea tu. Eh? Na kitaonekana na watu.
Hauwezi jua ile hasara amenipeleka na nakwambia next ni yeye anachukua.
Si umejianika kwa TV. Eh? Eh?
Namchukua. Sasa nimetoka kuanzia hata umesikia nikiwaambia. Saa hii nimewaambia nimefika kwa ofisi, umeniambia huyo mkora umempata. Nimesikia nikimwambia nikimekata simu nikiwa hapa ili tuweze kuongea. Nikamwambia namwambia saa hii mkubwa wa headquarter. Tumeongea na yeye, ndio tulikuwa tunaongea na yeye. Saa hii namwambia mambo yote ni yako na ni wewe unajua. Kwanza ni wewe unachunguza ukiwa wa kwanza. Ni wewe unachunguza ukiwa wa kwanza.
Eh? Ima.
Sababu hakuna vile mimi na familia yangu mara ya kwanza uliingilia. Umekuja umeleta maneno, umeleta maneno, umeleta maneno, ndio huyu ameenda kijana, ameenda taito, ameenda na gari, ameenda na ATM, pesa zote amechukua.
Ile yote ulikuwa unaficha. Si unaona huyu mzee ni hikafio.
Kidogo
Ulikuwa unaficha hiyo mali gani?
kidogo
Eh? Ni mali gani hiyo yenye nilikuwa nashinda nikilima huko? Hiyo yote ndio ulikuwa unaficha. Unaficha unapelekea mwanamke mwingine. Eh?
kidogo
Unampelekea kwa nini na ni jasho yangu?
unasikia?
Eh? Jasho yangu unapelekea mtu mwingine akakule.
Unasikia? Hebu
Eh? Ndio maana Mungu amefanya hiyo ikakuliwa yote.
nisikize mahali shida inatoka.
Eh?
Nisikize mahali shida inatoka.
Inatoka wapi? Sema yote.
Inatoka kwa huyu, inatoka kwa huyu, inatoka kwa huyu.
Eh? Shida gani? Na yeye ndiye alikutafutia huyo mwanamke?
Nani?
Eh, yeye ndiye alikutafutia huyo mwanamke.
Sio yeye anitafutia mwanamke, lakini miaka hiyo hata tumeishi na wewe, umesikia umewahi kusikia tukimegombana na wewe?
Eh. Tunagombana sasa uleti kitu ndio tunagombana juu uleti kitu.
Lakini kugombana kwa kawaida kwa nyumbani.
Tutagombana juu uleti kitu.
Lakini kwangu kuko na kila kitu.
Kitu gani?
Kuna shamba kubwa.
Shamba gani yenye uliachiwa na baba yako?
Unalima chakula. Unalima.
Yenye uliachiwa na baba yako?
Kwa shamba kuna mandizi.
Eh?
Kwa shamba kuna mandizi, kwa shamba kuna kila kitu.
Yenye
Mbona
huyu atashinda akikula mandizi kila siku.
umeletea fitina hapa? Mbona unaletea fitina hapa?
Kila siku akule mandizi.
Mbona unaletea fitina huku?
Huyu mtoto mdogo akule kila siku mandizi.
Wewe toka uende nyumbani.
Niende wapi? Wacha na mimi.
Mzee, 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 mzee.
Ni nini?
Nimekwambia wewe ndio unaharibu familia yangu.
Shida iko wapi mzee?
Ndio unaharibu familia yangu.
Usipigane, hatujakuja kupigana hapa.
Sasa wewe ndio unaharibu familia yangu. Pande hii, pande hii, pande hii, pande hii.
Wacha kupigana kwa sababu ya unataka kunyamazisha maneno ya kupigana.
Kila mahali ni nini hakuna.
Fight haita solve anything.
Kila kitu nini?
Bibi yako amekuja all the way.
Familia huku, si familia huku,
Wacha
Hapana.
si mali yangu.
kuingililia, wacha kumuingililia, kuna mahali anakuja.
Huyu ni ameharibu kila kitu.
Anapitia wapi huyo?
Mambo yangu yote ni huyu ameharibu.
Mbona unamwekelea? Eh?
Namwekelea nini?
Unamwekelea nini? Pesa imeisha sasa, ya pesa inaisha ndio unamwekelea.
Namwekelea nini? Pesa yake zimeisha.
Eh? Title deed zimeenda zote. Pesa zimeenda zote. Eh?
Hakuna kitu title zangu zitafanya.
Eh?
Pesa ndio nataka asitumie. Na akitumia hizo pesa zangu utaona.
Eh? Zote zimeisha.
Na waroga wote ninaanza na wewe.
Usitarajie pesa hapo. Eh?
Kama ni wewe, kama ni wewe umetengeneza maneno.
Sasa mimi ukiniroga unanirogea nini?
Nakuulizaje?
Yeah.
Huyu amefika hapa aje? Nakuuliza amefika hapa aje?
Muulize ndio huyu hapa.
Siwezi muuliza sababu ni wewe umeniita ukaniambia nikuje English yako hapa. Nimekuja kwa wapi English? Ako wapi?
Ulikuwa unatarajia Grace, ningemuona ungemleta hapa.
Mimi sijakwambia.
Ungeona vile tungepambana naye. Ni Mungu tu amekusaidia hujakuja na yeye. Angenijua.
Nakuja na nilikuwa nimekuja kumpata hapa.
Hanijui, hanijui, hanijui.
Hata mimi ningemuonyesha saa hii.
Nitamuona ataniona. Atanijua mimi ni nani.
Wewe, hebu nielezee unataka aje na maisha yako.
Mimi sitaki anything na wewe.
Sababu naona hiyo sasa imekuwa personal.
Mimi sina shida yote na maisha yako bro.
Hiyo ni yangu.
Wewe ndio uko na shida na maisha yako kwa sababu hauko mkweli.
Hapana,
Kama uko mkweli ungekaa chini na mke wako mwambie bibi, kaa chini. Kulienda hivi na hivi na hivi.
hapana. Sasa tunaongea nini na yeye akinitukana? Hiyo ni kawaida hapo, ni kawaida hata kwani mnaongeanga hivyo?
Umuexplainie.
Kwambia ukweli ni kutukanwa. Kwambia ukweli ni kutukanwa. Eh?
Umekuja kuniambia ukweli Nairobi.
Eh? Eh? Juu hakutaki nyumbani, nitakwambia aje na nimekuja kuhakikisha kujua huyo ni nani.
Kuna wazazi wako, kuna wazazi wangu, tunaenda tunakaa chini tunaongea, kuna wazee.
Ndio maana nimekuja hapa. Eh? Kukaa chini gani na ukujangi simu uchukuangi?
Sasa kukuja kupiga kelele huko ni kuniambia aje?
Eh?
Hiyo ni kuniaibisha.
Uchukui simu? Eh?
Hiyo ni kuniaibisha.
Uchukui simu ningefanya nini? Eh? Hauchukui simu ningefanya nini? Si lazima ningekuja kukutafuta mahali huko.
Tuma mtu wazazi. Tuma wazee.
Eh? Wazee wa gani wa nini?
Tuma wazee.
Eh? Si wewe ndiye mzee wa kwanza, si ungejipanga?
Wanijua hiyo maswali.
Eh? Mbona unaaibisha wazee? Eh? Unachukua kasichana kadogo. Eh? Ni kama nini mtoto wangu?
Huyu msichana achana na yeye.
Eh?
Huyo ni mkora.
Msichana mgani?
Huyo ni mkora.
Na ishajulikana.
Ama ni wewe ulikuwa umemtuma?
Oh, umejua ni mkora sasa, nimemaliza mali. Pesa zimeisha zote. Ndio umemjua.
Ni wewe ulimtuma huko.
Eh?
Ni wewe ulimtuma huko.
Nikamtuma aje?
Huko akuja kwangu.
Mimi namjua. Mimi hata sijai muona.
Na ndio ukuje uongee hivyo sasa.
Na saa hii ningetaka kujua. Nimuone sura nimjue. Eh? Eh?
Ndio nakwambia uliza huyu. Huyu ndiye anajua mahali yako.
Unaacha mke wako akiteseka ushago. Eh? Unamwacha akiteseka ushago. Unakuja Nairobi hapa hata huyu mtoto hujuangi kenye anakulanga.
Wewe, hebu fanya haraka.
Eh?
Hebu fanya haraka.
Hmm?
Nionyeshe huyo mtu. Nionyeshe.
Mimi sina mtu yoyote.
Nionyeshe yeye saa hii. Nionyeshe yeye saa hii. Ama niita hata hao watu wakuja kwanza wakuchukue. So niita hao madisia wakuja saa hii sababu.
Si haina shida mimi si sawa na nichukua mimi nimefanya nini? Sijafanya makosa.
Nakuuliza wewe nini unataka na familia yangu?
Kaa chini tuongee, kaa. Mama kaa chini, kaa chini.
Nini unataka na familia yangu?
Kaa chini mzee, tuongee. Kaa watu wazima.
Si familia hii ya Nairobi, si familia ya Lisabu.
Kaa.
Wote umewaletea shida.
Kaa. Keti chini mzee. Mimi nimenyamaza, mumeongea masaa zote. Mzee, mama, yametendeka yametendeka. Maji yakimwagika hayazoleki. Ila tunaangalia mahali tunaweza kasaidiana, si kublamiana. Mimi niko hapa kwa ofisi bro, na kila mtu ananiblame kama venye umeniblame, nikishamuonyesha makosa yake. The reason as to why, unaweza chukua mtoto. The reason as to why nimekuwa mpole hata ukiniaccuse hizo vitu zote ni kwa sababu najua uko na hasira mzee. Unaona? Najua vitu zenye una go through, si wewe. Labda ni emotions zinakucontrol. Lakini sio mimi nimepora mali yako. Aliyepora mali yako au unamjua. So mke wako amekuja mpaka kwa ofisi yangu akaniambia nitie wewe.
Amejua aje hapa? Amejua aje?
Unasahau hii ni ofisi iko public. Kila mtu yote anajua. Hii ni kitu yote inakuwa captured.
Na mbona mnaongea naye masaa hiyo yote kama hujaniambia ako hapa? Mbona usiniambie?
Masaa yote. Nani amekwambia? Si labda amefika dakika 5 kama before ufike.
Mbona usini?
Na akifika hapa lazima anielezee yeye ni nani, aniambie ni nini imemleta hapa ili ni mimi nimpigie wewe.
Ulikuwa unataka ujue. Eh?
Lakini wakati umenipigia simu, mbona wewe hujaniambia nani ananiita hapa?
Haungekuja?
Wakati wa kwanza nimekuambia kuna siri ambayo imetokea nyingine.
Eh?
Kama unaweza kafika ukasema masaa mawili, nikaona masaa mawili yatakuwa mengi kwa sababu niko na wageni wengine. Nikaona nikuambie kitu ambacho kitakuharakisha ufike ili nimalizane na nyinyi nishughulikie wageni wenu.
Haungeniambia kitu kingine.
Na sijakwambia ati Grace yako hapa, nimekuambia niko na evidence hapa, niko na Niko na siri ambayo iko hapa. Ukaniambia ati huyu mkora sio yuko hapo, nikakwambia. Nikasema tu ili uharakishe. Sijasema ati Grace amekuja hapa mimi.
Ulikuwa unaambiwa unanionanga tu.
Usiniwekee maneno kwa mdomo. So mama, nafikiri ni wakati wako wa kumwambia mzee kile ambacho kimekuleta hapo, umwambie, kwa sababu masaa yangu yako karibu kuisha.
Nauliza Grace yako wapi? Tuonane uso kwa uso. Tujuane.
Hiyo swali ndio hata mimi nauliza.
Eh?
Hiyo swali ndio hata mimi nauliza.
Tujuane. Eh? Nijue hii mambo ilianzia wapi? Eh?
Nakwambia
Na hii mali inaweza endaje? Na ni kama mali yangu hiyo. Eh? Itapotelea aje hivyo kwa upepo?
sasa andama huyu, andama huyu.
Eh? Iko kwako. Wewe ndiye naulizia, juu wewe ndiye ulikujia nyumbani. Eh? Wewe ndiye unakujianga nyumbani.
Sasa mimi niko
Kuja unakuja kupea maraya hapa mali yangu. Eh? Na saa hizo hata nyumbani haushughuliki. Eh? Eh?
sasa nini sishughuliki?
Hii ni mipango gani?
Ni nini sishughuliki?
Hii ni shughuli gani uko nazo huku Nairobi?
Wewe ni kununulia plot.
Eh? Ploti gani sijaijua?
Mimi najua.
Ploti gani? Zenye zimechukuliwa saa hii.
Nimekununulia plot yako, nimeweka.
Eh? Ati unaniambia tuvumilie, tuvumilie. Mungu anakuja tu. Eh?
Kila kitu nimekuwekea kila kitu nimekuwekea vizuri, nimekupangia mambo yako, lakini sasa nawe huwezi kuvumilia.
Kumbe mipango yako ni maraya, maraya, maraya hapa. Eh?
Shinda ni hapa, shinda ni kelele, nini nini nini. Mtu hawezi tembea hata nyumbani, kutembea nyumbani kutoka jioni mpaka asubuhi. Pa, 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 kelele. Mtu hawezi hata kaa, ukisikia tu mtu wacha nikwambie. Ukiona kanga ametoka chini hapa, amepanda kukaa juu ya mti, si eti aliacha kunini, si eti aliacha chini ya mti ukiwa kuzuri. Nene. Aliacha kukiwa na shida. Sasa yeye ananifukuza nyumbani alafu anakuja kuniambia nimefanya nini. Mimi nikienda nyumbani hivi hivi unaona tu anapiga hapa. Kelele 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 kelele. Sasa utafanya aje?
Nitakosaje kupiga kelele? Nitakosaje kupiga kelele?
Anakuja kuniuliza nimefanya nini na yeye mwenyewe anajua.
Eh? Hata mkate ukujangi nayo nyumbani, hata switi ya mtoto huwezi kuja nayo.
Na ni ukweli uendangi nyumbani na mkate?
Eh? Eh?
Eh?
Uendangi na kitu chochote nyumbani?
Nakwambia kwangu hata yaani kununua mkate kupeleka kwangu ni kama kuchota maji na mtungi kwa tap uende kwa mnini Libatana uende ukapeleke huko.
Hata huwezi angalia uone ni mtoto wako unapelekea hiyo mkate.
Kwangu.
Kwa hivyo kuna mali vizuri nyumbani.
Eh?
Mali iko nyumbani ya kutosha.
Eh? Ya nini mkate tunapanda kwa shamba? Tunapanda mkate kwa shamba ama hiyo switi ya mtoto tunapanda kwa shamba?
Amesema unaendanga nyumbani unauza ng'ombe alafu unarudi, unauza nguruwe unarudi Nairobi.
Eh? Eh?
Kwangu shamba yangu ni kubwa. Ng'ombe niko na ng'ombe kama 2000.
Hmm?
Kwambia.
Zenye natunza.
Ndiye natunza.
Zenye natunza.
Lakini za nani?
Eh? Lakini zote unakuja unapeleka.
Ni za nani? Ni zake. Ni yeye anatunza lakini za nani?
Unapeleka wapi? Eh? Si tungefaa tunakaa chini tunajua mali mahali inaenda.
Wewe nikuulize hiyo mali ni ya nani?
Eh?
Hiyo mali ni ya nani?
Ni yangu juu mimi ndiye nazalisha. Wewe ulikuja na ngapi? Ulileta hapo ngapi? Ndio zikazaazaa hapo. Mimi ndiye naziekanga hapo, nyasi ni mimi, kila kitu, chakula ni mimi.
Wewe ukitaka kuuza tu unaniambia nataka kuuza hii, namwambia chukua uuze.
Eh? Hakuna kitu kama hiyo, unakataanga.
Unauza.
Unakataa kabisa. Eh? Saa hizo unanikaza.
Sasa unaona?
Yangu huko inakuanga tu kuku na mandizi huko.
Unaona sasa? Sasa nakwambia yeye ni kelele tu.
Hiyo ndio yangu.
Unasikia?
Eh?
Sasa mimi na yeye nani utaamini? Sababu mimi nasema hivi, anasema hivi. Na unaona?
Eh?
Na sasa mimi najua ukweli, yeye anajua ukweli.
Hmm?
Si ndio?
Hmm?
Mimi nikikwambia ukweli anakataa.
Hakuna juu una nini? Unasema uongo.
So mam, kwa sababu wewe ndio umeita mzee hapa, ningeomba heshima ikuwe pamoja, mkiwa wote pamoja, kwa sababu kuna watoto wanawaangalia.
Sasa nakataa, sasa tutaongea aje?
Unaona, tusije tukajiaibisha kesho. Wale watoto, hizi kanda zitakuja kucheza, hata watoto wakiona, watoto wao wakiona, watakuja kusema huyu ndio baba yetu alikuwa anafanya hivi kweli. Unaona, so ni vizuri tukuwe na yale maneno ya hekima kidogo na tujue vile tutasaidiana. Mzee, mimi mke wako amekuja amenitembelea na nikasema nikuite. Na naomba tafadhali muongeleshane vizuri. Sisi tutawaondokea.
Hatuongeleshana vizuri.
Sisi tutawaondokea kwa sababu nyinyi ni wazazi kwanza, muongee mkiwa wawili.
Siwezi sikizana na yeye. Niko na kwetu. Naweza pata chakula huko, nikunywe, nilale. Kwetu sikuwa nimekosa kitu. Eh? Usinione tu hivi. Kila kitu iko kwetu. Ndio nikakuja tutafute hii mali na wewe. Lakini wewe ni kutupatupa pa tu mahali una nini? Unataka. Eh? Ukiniaibisha. Eh? Ukiniaibisha tu mzee kama wewe unaniaibisha tu kila mahali. Hmm?
Unajua unaniongeleshanga vibaya sana kila wakati.
Unanikasirisha. Unanikasirisha.
Wewe unasikianga ukiniongelesha vibaya ama unasikianga ukiniongelesha vizuri?
Mimi sitaki kujua.
No. Sawa, unatakanga nikae hapo, unatakanga nikae hapo nikikusikiza vile unaniongelesha vibaya, si ndio?
Naongeanga vibaya sana zenye umekosea. Eh? Utakosa kunisikiza aje na mimi ni mke wako?
Hmm?
Eh? Na naongeanga vibaya saa zenye umefanya makosa.
Kama hujakosea kuna amani kwa nyumba. Eh? Ningekosa kupiga kelele na huyo mwanamke yako. Eh? Ningekosa kuongea huyo mwanamke yako akikula mali yangu, jasho yangu, yeye anashindana kutoka asubuhi mpaka jioni.
Sasa unataka kutoka bibi wa Nairobi akuje nyumbani ama unataka kutoka uende kwenu halafu unataka aje?
Eh? Wewe ndio utatoka uende. Wewe ndio utatoka uende.
Ah, si umesema unaenda kwenu, kuna una kwenu?
Hiyo mali yote siwezi iacha.
Niambie saa hii. Hauendi hata na kitu.
Wewe ndio utatoka uende.
Hauendi hata na kitu.
Eh?
Hauwezi enda hata na kitu.
Eh? Huko wewe ndio utaenda utuache na watoto wangu.
Nakwambia. Si mimi sijakuja huko, ni wewe umekuja huku.
Eh?
Si ni wewe umekuja, si ni wewe umenikujia huku.
Mimi ndiye nimeangalia mali yangu. Eh?
Si ni wewe umenikujia huku.
Utatoka uende juu hata hii yote ni mali yangu. Eh?
Ngoja kwanza nifuatilie pesa zangu. Umesikia nimepoteza pesa ngapi?
Pesa gani unafuatilia na ishakuliwa yote?
Nimepoteza milioni 4.
Sasa unaniambia nifanye nini? Unasikia uchungu ukiniambia hivyo, nikijua tunalalanga hata njaa, hata sukari tunakunywa tukiwa hapa.
Hebu niondokee, hebu niondokee.
Toka hapa enda.
Niondokee.
Unanikasirisha. Yaani mwanaume mgani?
Na usinipigie simu tena. Sawa? Umesikia?
Sasa mtaelewana?
Usinipigie simu tena. Sawa mama.
Yaani mwanaume wa wapi? Enda na huko.
Sasa mama, mtafanya nini?
Ah, tuachane. Umenichosha, nimechoka na maisha. Kama unaweza lima hiyo yote jasho, utoe jasho yako yote. Tena ndio hiyo inapotelea tu bure. Unaweza kuwa unafanya kazi gani kwa hii dunia?
Na ni kweli ako na ng'ombe 2,000 ama ni uongo?
Ni uongo tu. Eh? Yeye alikuja na ng'ombe 5. Hizo zote ni mimi zimezaa, zimezaa, zimezaa. Mimi niko na mkono ya nini? Ya mifugo. Eh? Ajuangi hata hizo ng'ombe zinafaa kupewa dawa. Eh? Hakuna kitu anashughulikia. Mimi ndio nashughulikia kakiwa kandama, kanakuwa kakubwa kakubwa. Alafu anakuja ananiambia ile ng'ombe nauza na hiyo kifua yake. Anasema ile ng'ombe nauza. Na mimi kama mke navumilia, nasema ni sawa, kama itaenda kukusaidia haina shida. Eh? Unasikia venye anaongea hapa. Eh? Ati niko na kila kitu kwa shamba. Kwani nitakuwa nakula mandizi tu? Eh? Eh? Hata kasukari sijuangi ni nini. Maziwa ukikunywa unakunywa. Yamenichosha.
Pole sana mama, tutajua venye tutajaribu kusaidiana. Tutakuwa tunawe hapa, wacha nimalizie video alafu tuone. Shukran sana my people, thank you very much for supporting this beautiful and wonderful channel. May God bless you wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.